Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kuchukizwa na kauli ya mamake Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana siku ya jana kuachia muonekano wake mpya, na kiukweli ni muonekano ambao ulizua mijadala mingi sana kutoka jamii kusema kwamba kumbe Zuchu bana ana muonekano mzuri. Kwa kile ambacho mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema kwamba sijui Zuchu aendana na Diamond, itoshe tu kusema kwamba Zuchu bana anaendana na Diamond kutokana na huu muonekano ambao ameuachilia hivi sasa. Huenda labda Zuchu ameamua kwenda kujitengeneza ili aweze kuwa na mvuto kwenda na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa sio hiki ambacho amekizungumza mashabiki kuhusiana na muonekano wa mwanadada Zuchu. Kubwa zaidi ni kwamba mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, aliachia posti ambayo imemuonesha mtoto wake Zuchu kupitia ukurasa wake Instagram pande Insta story siku ya jana hiyo hiyo, kwa kumsifia mwanadada Zuchu kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba mwanangu ni mzuri, wale wote ambao mlikuwa mkizungumza kuhusiana na mtoto wangu basi aibu ziwashike, kwa maana kwamba mwanangu ni mzuri kweli kweli, na mwaka huu lazima tutaipata ndoa hata iwe kwa nguvu. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki mtoko taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Licha ya kuwa kuweka wazi Zuchu ataolewa na mwanaume gani, lakini tu amezungumza kusema kwamba wanaitaka ndoa kinguvu, huu mwaka utaisha, lazima Zuchu ataolewa. Sasa hii kauli bana, baadhi ya mashabiki kama vile wameinukuu vibaya hivi na kuonekana kwamba labda mama yake na Zuchu bana ameamua kuzungumza haya kama vile kutaka mwanae aolewe kinguvu na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hatukuwahi kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule zaidi bwana mkubwa Diamond. Kwa hii kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu moja kwa moja ilimlenga bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hata mwenyewe Zuchu kipindi fulani hivi alisha kuzungumza sio kwamba tokea amekuwa katika mahusiano na Diamond hakutaka kuwa na amini, hakutamani kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yoyote yule, kwa maana kwamba Diamond anamtosha, kwa maana kwamba anayopata kwa Diamond sidhani kama anaweza kuyapata kwa mwanaume mwingine yoyote. Kwa hii kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu, dhahiri shahiri kwamba imejidhihirisha ni namna gani ambavyo wanatumia nguvu sana kuitaka ndoa kutoka kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa hii kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumkosoa mamake na Zuchu, imeonekana kwamba kama vile imemfikia hivi mamake na Diamond, kwa maana kwamba siku ya jana hiyo hiyo jioni tuliona mamake na Diamond bana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, alizungumzia hili swala na kama vile kumjibu hivi mamake na Zuchu kusema kwamba ndoa huwa ilazimishwi, ndoa huwa inakuja pale ambapo muda utakapofikia, kwa maana kwamba ukiona mtu anaforce ndoa basi ujue ana lake moyoni, basi ujue ana lake ambalo analitamani. Itoshe tu kusema kwamba Diamond mwanangu ana uwezo wa kumuoa mwanamke yoyote yule kwa sababu ni mwanaume lijali, lakini pia ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakipendwa sana na baadhi ya wanawake. Kwa hiyo usimlazimishe mwanangu kufunga ndoa na mtoto wako, ila tu itakapofika wakati endapo kama muda umefika na kama kweli Mungu amepanga hao watu waoane, basi wataoana, lakini sio kwa kuforce. Ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond, hapa anamzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, juu hiki ambacho mamake na Zuchu alikizungumza kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka mtoto wake aolewe na mzee mzima Diamond. Ikumbuke tu kwamba mamake na Diamond ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakipinga sana Diamond kufunga ndoa na Zuchu, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond. Lakini pia swala la mapenzi kati ya Zuchu na Diamond yeye alitambui. Kitu ambacho naelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na ni ngumu sana bosi kutoka mahusiano na mfanyakazi wake, kwa sababu kitu kimoja lazima kitakufa. Kama sio mapenzi basi lazima kazi itakufa. Huwezi kuhusisha mapenzi na kazi hata siku moja. Ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, kuonyesha ni namna gani ambavyo hataki kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond. Lakini wapo mashabiki ambao walitamani kuelewa kwamba kwa nini mamake na Diamond amekuwa akipinga sana Diamond kumuoa mwanadada Zuchu. Mange Kimambi aliwajibu mashabiki kwa kusema kwamba mamake na Diamond hataki kumuona Zuchu kwenye maisha ya Diamond kwa mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, anaamini kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kumpenda. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, Zuchu na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu sana kutengeneza mazingira ya kutaka kumshusha kiuchumi bwana mkubwa Diamond, kwa sababu tokea Zuchu amekuja Wasafi inaonekana kwamba wametumia nguvu za Kishirikina hizo hizo ambazo alizungumza Mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ili ampende Zuchu aweze kujipatia kipato, kwa sababu mama yake na Zuchu kipindi fulani hivi aliumba sana kwenye game ya muziki, especially muziki wa taarabu, na mpaka hivi sasa bana muziki wa taarabu hauna soko. Kwa hiyo aliona kwamba wataishi vipi, na ndio maana mama yake na Zuchu aliamua kumsogeza mwanae Zuchu pale Wasafi ili waweze kumchuna pesa mzee Diamond. Kwa hiyo mama yake na Diamond amekuwa akimind kuona kwamba kwa nini wamekuja kumchuna mtoto wake Diamond. Hiyo ni namba 2. Lakini namba 3 ni kwamba mama yake na Diamond bana hapendi wanawake maskini, ndio maana mara kadhaa kila mwanamke ambaye anamsogelea Diamond ambaye ana hali ya ukapa, mama yake na Diamond amekuwa akimind sana. Miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiwapenda mno ni mwanamama Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba leo kesho amekuwa akitamani Diamond arudiane na Zari the Boss Lady kutokana na utajiri alionao. Kitu ambacho anapenda mama yake na Diamond ni kwamba mtoto wake aoe wanawake wenye pesa, kwa sababu kuepuka lile swala la kuweza kutoatoa pesa kila mara, kwa maana kwamba ametoka kwenye maisha magumu sana, kwa hiyo atamani kurudi kwenye yale maisha. Na kitu ambacho anaelewa mama yake na Diamond hata kipindi fulani alishawahi kuzungumza ni kwamba alishawahi kushuhudia mapenzi yamemrudisha nyuma mtu kiuchumi, kwa maana kwamba swala la mapenzi kwa wale ambao wamekuwa katika hali ya ukapa, kwa maana kwamba hawana pesa, wanapokuwa katika mahusiano na mtu mwenye pesa, kitu ambacho anakiangalia ni swala la pesa zaidi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba penzi la Zuchu kwa Diamond, mamake na Diamond hapendi kutokana na kuonekana kwamba Zuchu maisha yake magumu ipo kwa Diamond, lengo na nia kujipatia kipato. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kwamba kwa nini mamake na Diamond hamtaki mwanadada Zuchu, kwa mambo hayo matatu ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi ambayo nimekusogezea hapa mpenzi wa Media. Kwanza kuhusiana na swala la masuala ya kishirikina ambayo Zuchu amekuwa akiyatumia, lakini la pili ni swala la uchumi, kwa kwamba imeonekana kwamba Zuchu amekuwa kwa Diamond lengo na nia kujipatia maokoto, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya umaskini, kwa kwamba Zuchu na mama yake wameona kwamba kuwepo pale Wasafi lengo na nia waweze kujipatia kipato kupitia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ndio maana mama yake na Diamond amekuwa akikataa sana kumwona Zuchu katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana hata hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu kusema kwamba wanaitaka ndoa hata kinguvu, mamake na Diamond amemjibu kusema kwamba ndoa hailazimishwi, itakapofika wakati endapo kama Mungu amepanga basi huwa inakuwa. Ukiforce ndoa fahamu tu ya kwamba kuna mawili, aidha ndoa itakuja kufa au labda ukiachana na ndoa kufa basi mmoja atashindwa kufanya kwa mwingine, kwa maana kwamba aidha ni mwanaume anaweza kamaindi kuona kwamba kwa nini alazimishwe kufunga ndoa, lakini aidha mwanamke pia anaweza kamaindi kwa nini alazimishwe kuolewa na mtu fulani. Kwa hiyo shida kwamba wangewacha tu wao wenyewe, kama ni kweli Mungu amepanga afunge ndoa basi watafunga ndoa, lakini sio kwa hii kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond, amini na Zuchu hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa kusema kwamba anaitaka ndoa kinguvu bana. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kile ambacho amekizungumza mamake na Zuchu? Naamini kwamba ni kweli mamake Zuchu na Zuchu amekuwa akiforce kutaka Diamond amoe Zuchu, au ameamua kuzungumza yale tu ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, na unaamini kwamba ni kweli Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano, ndio maana mamake na Diamond amekuwa akimind, au ameamua tu kutengeneza haya ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu Wasafi ni timu ambayo inaongoza kutengeneza trending ili waweze kujipatia umaarufu na kipato kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho nimekusogezea, ambacho na nini ambacho nakiamini. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.